Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa B24 Online TV pamoja na Sabas TV. Hapo unapoona ni Sheikh Sabas AL_KUBRA akiwa na baadhi ya wenyeji wake, na kabla hatujaongea na Sheikh Sabas AL_KUBRA, tutaongea na moja ya wenyeji wake, Maalimu Yahya. Maalimu Yahya, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu tupe mtazamo kule ambapo tulipotoka mpaka sasa hivi hapa tulipofika, mtazamo wako upoje kutokana na ziara?
Mtazamo wangu mimi nashukuru alhamdulillah, tuko salama. Na pale mwanzo kabla ya kupanda chombo tulikuwa na wasiwasi itakuwaje tukifika kwenye maji, kwa sababu shekhe mwenyewe hajawahi kupanda katika chombo kama hichi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini tunashukuru alhamdulillah, tumefika katikati, kazima moto kidogo kwa sababu ya mafuta mashine ile, lakini hapo hapo yule nahodha wetu akaunganisha haraka, tuona tuko sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tumetoka kule salama, tumefika hapa salama katika mji wa Fundo.
Katika mji.
Na sisi tunaona tumefurahia, na shekhe mwenyewe anaona yuko katika hali ya utulivu, na sote tuko salama.
Ndio.
Naam.
Sawa, lakini katikati pale umezungumzia kwamba kulitokea na sintofahamu. Wewe umeelezea kwa jinsi ambavyo ulivyoona. Yeye kwa sababu ulikuwa karibu na shehe, yeye ulimuona alikuwa na hisia gani pale ambapo chombo kilikuwa kimezima pale?
Mimi wakati ule nimemwona hana tabu, kwa sababu mimi nilikuwa niko mbele yake wakati wote, alikuwa anataka kufanya nini, ingawa kulikuwa na mmoja alikuwa anamfanyia maskhara, lakini mimi nilikuwa namplease kumwambia kama na mimi sijawahi kuingia katika chombo kama hichi, na ikiwa ndio mara ya kwanza.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namtuliza kwa macho, nilikuwa namtuliza ili kwamba aone kama yuko katika tamakun.
Ndio. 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 Lakini wewe kama mwenyeji wetu, mmoja wa wenyeji wetu wakubwa kabisa wa hapa kisiwani Pemba, kuna sintofahamu nyingine ya pili ilitokea baada ya moja ya wenyeji wa huku nadhani au wenyeji wa vyombo hivi vya majini kusema, kumwambia dereva aongeze mwendo pale. Ile pale ilikuwaje kwa upande wako wewe kama mwenyeji wetu wa huku?
Mimi ile niliona ile ni kwa sababu ya yule ambaye aliyetoa kauli ile, yule ni sheha wa shehia, aliona kama kwamba kadharauliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili aoneshe tishio lake, kwa hiyo alitishia, kwa nini uongezi mwendo?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata hivyo, baada ya kusema vile pale, tulimwambia yule dereva mwenyewe, bwana we usiongeze, watu wataroa. Akasema watu wataroa, nikamwambia usiongeze kwa kufuata maneno tu.
Ndio. Ndio.
Mimi nilishahisi kujua kama yule atakuwa ana jambo, na ni kweli jambo lile alipovuka tu alilidhihirisha kwa shaka mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alimwambia Petona ile kwanza, alipokuja kufika akamwambia mmenidharau, mmekuja bila taarifa yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana pale alionyesha tishio la ukubwa wake na pia kuvuka vile vile.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Lakini tushukuru alhamdulillah, amesema amesamehe na katukaribisha katika mji wake tuingie salama.
Ndio. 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 Lakini ndio.
Sisi hatuna hofu ya kuingia katika mji wa Fundo kwa sababu ya yeye kwamba ni kiongozi wa mtaa, kwa sababu sisi tumekuja kwa ruksa ya serikali, hatukuja tu wenyewe, tukiwa labda katika hao tukiwa tuna barua ya ofisi ya Mufti ambayo inatuongoza, na ofisi ya Mufti yenyewe imetutaka kwamba popote mtakapokwenda mkaingia mkapata shida ya aina yoyote, basi tupigieni simu tu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Mashallah.
Hakuna yoyote ambaye katika hao ambaye yeye atakufanyieni tabu yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tukiwa tumeingia humu hatukuingia bure tu, tumeingia kwa namna ya serikali imeturuhusu na ofisi ya Mufti yenyewe imeturuhusu
Ndio. Ndio. Ofisi ya Mufti mkuu wa Zanzibar naona.
wa Pemba. Naam.
Ndio, wa Pemba, ndio.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na tumekuja salama, na hatukutaka kujionyesha hivyo haraka, ila tulimpa maneno mazuri tu na yeye alikubali akasema nimesamehe.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo na sisi naona tuko salama, tumeingia katika mji salama.
Ndio.
Hapa sasa sisi labda tuombe dua ili tuone kama tumeingia vipi katika mji salama.
Ndio. Naam, itakuwa vizuri zaidi tukianza dua.
Naam, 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 naam.
Ndio.
Kwa hiyo tufanye dua.
Ndio.
Al-Fatiha.
Amina.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Ya arrahmanir Maliki yawmiddin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka.
Iyyaka na'budu wa iyyaka.
Neema ya samaki na samaki kama walijua kama nitakuja na kanzu hii, na yenyewe akapatikana samaki tunaofanana kabisa, walillahi alhamdu.
Angalia zipi hapo hivyo kama sasa hivi.
Akhi alkarim, akhi alfadil, ni ishara ya neema Mwenyezi Mungu. Allah amejalia hapa ni kisiwa cha Fundo, kwa mara ya kwanza tumefika. Lakini pia nikupe faida tu kwamba hapa tupo kijiweni, na hichi kijiwe tuko na wenye kijiwe chao, na kama tunaona hapa ndugu zetu hao, tuchukue sote, unaona kamera izunguke.
Fungua zipo.
Kijiwe hichi ni kikubwa na kina watu wote wa kijiweni. Naam, bila shaka Tupo hapa kijiweni na hichi kijiwe bwana, katika vijiwe adimu sana. Kwanza kina kanuni inasema, sera yake ni kwamba mazungumzo utapata, lakini kula kwao, kila mtu ale kwao, lakini mazungumzo tutashare. Mazungumzo tutashirikiana, ila kula kila mtu akale kwao. Hii ni kauli mbiu ya moja kati ya kijiwe hichi. Ila alhamdulillah, ndio tumekaribishwa nayo hii Fundo kwa message hiyo. Lakini pia nimekamata hapa neema hii ya samaki. Allah subhanahu wa ta'ala, ishara ya kwamba Mungu atubariki kama ambavyo alivyobariki riziki hii ikapatikana, basi na iwe ni kheri na baraka kwetu inshallah. Kubwa na mwisho ni ishara ambayo nimekaribishwa nayo kwa macho yangu, hajawahi kushuhudia mti wa mkwaju. Sikuwahi kufikiri kama kuna mkwaju unaweza ukawa mkubwa kiasi kama vile naona kwamba ni mkwaju, lakini mbona mkubwa sana? Sijawahi wallahi, aslan abadan, na wala ile kudhani tu kama iko siku unaweza kufikiri kwamba nitaukuta mti kama huu mkubwa kama hivyo, sikuwahi kufikiri, pamoja na uwepo wa ubuyu au ukwaju katika mazingira ya sehemu mbalimbali, lakini sikuwahi kuhisi. Nilikuwa nahisi kama mbuyu inawezekana mixa na mbuyu pia, naona mbuyu uko pale mbele. Sasa wangekuwepo wenyewe hapa tungeuliza, lakini sheikh hayupo. Kuna khawasi, zipo khawasi panapokusanyika mkwaju na mbuyu katika maeneo mamoja, maanake ni kwamba hapa kuna hurufi hapa zinasemezana na inaonyesha kwamba karibu Fundo, lakini uje na adabu na ukae vizuri, kwa sababu tayari kuna miamba hii ambayo inatuonyesha kabisa kwamba Fundo iko vizuri. Inshallah, haya ilikuwa ni maneno yangu machache, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kijiwe kizuri kabisa. Naam, naam, shukran la.
Huyu samaki huyu sikujua